Lakini sipendi unavyoonea watu wasio na hatia. Lakini sipendi unavyoonea watu wasio na hatia.
Wewe mtoto koma.
Acha.
Mara nyingi wakionewa, mimi moyo wangu unaumia, unaumia, unaumia kabla hujaamua huyu.
Basi kalai. Yaani, hebu niambie tena.
Basi hapa kidogo. Mara nyingi wakionewa, mimi moyo wangu unaumia.
Haya. Mara nyingi wakionewa.
Moyo wangu unaumia. Yeah,
Nimesahau.
Mara nyingi wakionewa, mimi moyo wangu unaumia.
Haya. Action.
Twende action.
Mara nyingi wakionewa, mimi moyo wangu naumia.
Kwa hiyo kabla hujamuua huyu, mimi nitakuua wewe.
Kwa hiyo kabla hujamuua huyu, mimi nitakuua wewe.
Wewe mtoto koma. Na kamwe ogopa kuingilia vitu visivyokuhusu. Nitakulamba konzi uende ukaseme kwa mama.
Wewe unasikia? Kumbe una jeuri. Ngoja nikuonyeshe. Twende bye. Happy. Action.
Ah, kumbe una jeuri eh? Ngoja nikuonyeshe.
Ah, pale ile kwa moja hapo, hii pale kwenye short. Wewe hizo hapo.
Aha.
Sasa hapo ni short nenda moja kwa moja. Twende. Twende bye. Happy. Action.
Basi.
Ah, yupo. Angalia.
Sawa, nimewasikia na nimewaelewa vizuri, ila kwa usalama wa shemeji yangu hapa ningeomba nirudi naye nyumbani, alafu wewe Fasheni mfuate kule mtoto kamchukue kwa baba Kisoda, alafu shemeji hapo utamkuta nyumbani kwangu.
Unaonaje tungeenda na wewe? Wewe kama mwanaume, wewe kama kaka.
Mdogo wangu, ujue kabisa huyu sasa hivi yupo kwenye majanga na yupo kwenye majanga. Huu ni rahisi kujiokoa. Okay. Yeah, okay. Mdogo wangu Fasheni, unajua majanga ni mazito sana, kwa hiyo itakuwa ngumu kujiokoa akienda peke yake.
Action.
Unajua Pili, haya mambo mimi ananti. Nimwite Pili.
Kwani jina langu lijui?
Mwite kitu. Chupa kubwa ile 2000.
Kuja kushtukiza tuko ghafla.
Okay, twende kuna.
Tunawataka. Haya, tushuti.
Hata kama brandi kubwa. Wewe vipi kwa mambo yako hiyo?
Ti brandi kubwa. Na siku na kijola chako.
Wapi? Okay.
Tushuti.
Haya.
Binti.
Unaweza.
Tunashoot.
Haya. Haya. Bumu inasikika vizuri jamani.
Action.
Unajua Kizibo shoga yangu ya mambo mimi siyaelewi. Yaani ananitisha kiasi kwamba hata nikikaa peke yangu naona kaa natokezewa na mzimu. Sawa, tunataka kumsaidia huyu baba. Lakini upande mwingine mwenzangu ukiangalia, kuna lakini mwenzangu upande mwingine ukiangalia kuna nafsi ya uoga. Binadamu tumeambiwa kuogopa shoga yangu. Mimi nikikaa peke yangu shuti naogopa. Tunamsaidia mwisho wa siku anatokea puani.
Tumsaidie mwisho wa siku anatokea puani.
Tunamsaidia mwisho wa siku anatokea puani. Ndugu yangu, tuwe macho.
Sasa Nasla, nikuulize kitu. Wewe kinachokufanya uogope ni nini? Na maji ukishavulia nguo lazima uyaoge. Kama mtu umeshasema utamsaidia, lazima umsaidie. Mimi pia nilikuwa naona tuungane wote kwa pamoja tuweze kumsaidia baba Kisoda.
Mimi sijakataa kumsaidia. Sawa, tunamsaidia, ila kusaidia kuna kikomo. Nimesema hivi hivi, unanielewa? Lakini nachokwambia, yule mtoto ambaye anatokea mara kamtokea huyu, leo kamtokea huyu, kesho kamtokea huyu, tunavyohangaika kumsaidia mwenzangu mambo ambayo hatuhusu itakuja kutukosti. Mimi mwenzangu ugali bado nautaka. Leo hii mama kanitokea yule mtoto ananikaba shingo, chali mtoto wa watu.
Sasa Nasla, sikia nikwambie kitu kimoja. Yule mtoto hawezi kukutokea. Yule mtoto hawezi kumtokea mtu ambaye hana makosa. Hawezi kumtokea mtu ambaye yupo perfect, yani hawezi kumtokea mtu ambaye hana makosa. Hawezi kumtokea mtu ambaye yani ni mwema, ni msafi kama wewe. Unadhani atakutokea wewe umefanya nini? Sikia nikwambie. Yani hapa hamna cha kukata tamaa, Hamna cha kuogopa wala hamna cha kuhofia. Tumsaidie Baba Kisoda mpaka hatua ya mwisho. Tuicheze hii mechi mpaka tuone ukingoni wake ni wapi. Ukingoni wake. Ukingoni kwake.
Tufikie ukingoni. Tucheze hii mechi mpaka tufikie ukingoni.
Mpaka tuone mwisho wake.
Aya. Tucheze hii mechi mpaka tuone mwisho wake ni nini. Hakuna kukata tamaa, Nasla.
Yaani hayo unayoniambia ni kweli yananiingia akilini, lakini hey, hebu ngoja tuone. Maana si unajua tena, usilolijua ni sana usikuagiza.
Angalia usinye.
Hey.
Tambi zangu mimi nawaza.
Kizito. Ndio hivyo bro, kama ulivyosikia. Alichokwambia shemeji yako hajakosea hata kitu kimoja. Yule mtoto ni anatusumbua, yani imekuwa ni matatizo juu ya matatizo. Na ufafanuzi, yani imekuwa ni matatizo juu ya matatizo. Na bado hatujapata ufumbuzi kwa hili. Ni matatizo juu ya matatizo. Na bado hatujalipatia ufumbuzi hili tatizo. Sijui itakuwaje. Kama utakuwa na chochote kile, kama utakuwa na ushauri wowote ule, unaweza ukatusaidia. Labda huo ushauri unaweza ukatukwamua kwenye haya matatizo. Labda huo ushauri unaweza ukatukwamua katika haya matatizo. Maana tumekuwa muda wote sasa tunawaza itakuwaje huyu mtoto na sisi mwanae, itakuwaje huyu mtoto na sisi mtoto wetu tunamtaka. Na kile kitoto kinatusumbua. Sasa hapo kaka, sijui msaada wako ni upi.
Shemeji, mdogo wangu Fashion, cha kuwasaidia tu kwa ajili ya usalama wa shemeji yangu hapa, ningeomba nirudi naye, alafu wewe
Hamna zake, hamna zako.
Na hapa unapotuona tunaenda kwa Baba Kisoda. Mimi ninachohitaji tu tupate mtoto wetu. Ile ni damu yangu, siwezi nikaiacha hata kidogo. Yaani iwe kwa hata kidogo, iwe kwa udi na uvumba. Huu mguu ni wa kwake hadi nyumbani kwake. Lengo tu tumpate yule mtoto.
Sawa, niwasikilize. Shemeji yangu, mdogo wangu Fashion, kwa ajili ya usalama wa shemeji yangu hapa, ningeomba nirudi naye nyumbani, alafu wewe nenda kwa baba Kisoda ukamchukue mtoto.
Oh. Sasa unaonaje kwa usalama zaidi tungeenda na wewe? Wewe kama kaka tungeondoka wote.
Mdogo wangu, unajua usalama wake huu ni mdogo tofauti na wewe. Wewe unajiweza kidogo. Kwa hiyo ningekuomba wewe nenda, alafu utakuja nyumbani utamkuta mke wako, utarudi naye nyumbani.
Oh.
Ni kweli, lakini wewe ungeenda tu afu mimi niende na shemeji.
Basi sawa, haina budi. Acheni mimi nikapambane kama mwanaume. Naamini nitakuja na mke wangu. Nenda kwanza kapumzike kwa shemeji.
Sawa.
Nitakuja.
Aya, baadaye.